Na mtazamaji, tukisonga mbele, Democratic Alliance UDA kinawatafuta jihusisha katika
Kitengo cha vijana kinataka kuwasajili wanachama katika anuwai na vilevile taasisi nyingine za elimu kuhakikisha kwamba wanahusika katika kuratibu ajenda maendeleo na siasa humo nchini.
Kwenye hafla ya kwanza iliyoandaliwa leo katika ukumbi wa Bomas, maafisa wa UDA wakiongozwa na gavana wa Embu aliye pia mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire walibainisha ruwaza ya kitengo cha vijana katika chama hicho, wakisema ni hatua muhimu katika kuhakikisha vijana wanafahamu kikamilifu masuala ya kisiasa.
It is your moment to make your voices heard through this chapter.
Wakati hawa vijana hawana nafasi ya kujiendeleza, they will end up in the streets if they don't have a voice.
Viongozi hao walisema kuwa hatua hiyo imewadia kwa wakati ufaao kutokana na ongezeko la shinikizo za uwakilishi zaidi wa vijana uongozini na pia itawezesha kukuzwa kwa viongozi wa baadaye.
This should be a notice that when UDA sits here for an election, you guys are not only going to be occupying a corner called Comrades Chapter, but you are going to vie for these positions of Secretary General.
And I want to say that even you, aspiring to be an MCA, to be an MP, to be a senator, you are in the right place.
Wawakilishi wa vijana kwenye uzinduzi huo walielezea imani yao kuhusu ushawishi wa kitengo hicho.
It is important to acknowledge that many of these national leaders began this journey as comrades, demonstrating that student leadership is a stepping stone to a national leadership.
Kitengo hicho kitakuwa fursa ya kukuza vipaji na mabadilishano ya mawazo. Maria Mbo nikiripotia Darubini Channel 1.